Wapenzi watazamaji, Wakenya wote tunaomboleza na hata viongozi wa serikali wanaomboleza Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Lakini kuna kitu ambacho kimeweza kunishangaza, jinsi ambavyo serikali ya Mheshimiwa Ruto iliweza kumnyima Kalonzo Musyoka nafasi ya kuzungumza katika uwanja wa Nyayo kipindi cha mazishi ya kitaifa yake Mheshimiwa aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga. Viongozi kutoka rubaa za kimataifa walikuja, wakapewa nafasi, wakatambuliwa. At least hili taifa hili letu la Kenya, viongozi ambao wako mamlakani akina Rais William Ruto wangeweka kando tofauti za kisiasa. At least tukuje pamoja tuomboleze Mheshimiwa Raila Odinga. Kalonzo Musyoka walifanya kazi pamoja na Raila Odinga. Kalonzo Musyoka alimuunga Raila Odinga mkono mara tatu, 2013, 2017, 2022. At least they were friends with Raila Odinga. Hata yeye angepewa nafasi aweze kutoa hotuba yake ya kuomboleza Mheshimiwa Raila Odinga kutoka kwa uwanja wa Nyayo Stadium. Lakini serikali ya Mheshimiwa Ruto iliweza kumnyima Kalonzo Musyoka nafasi. Mtu ambaye waliweza kupea nafasi ni Uhuru Kenyatta akazungumza. Lakini Kalonzo kama former vice president, at least watu ambao walifanya kazi na Raila Odinga kwenye okay basi, kama waliona kwamba hawataweza kumpea Kalonzo Musyoka nafasi ya kuzungumza kama mtu ambaye walifanya kazi pamoja na Raila Odinga, wangempea nafasi Kalonzo azungumze kama mtu ambaye walihudumu na Raila Odinga kwenye serikali. Mnakumbuka between 2008 up to 2013 Raila Odinga was the prime minister. Kalonzo Musyoka was the vice president. Hawa walikuwa wanashauriana kufanya kazi pamoja. Alikuwa anapaswa kuweza kupewa nafasi na yeye aweze kutoa hotuba, aweze kutoa pole zake. Lakini serikali ya William Ruto ikaonyesha machungu, wakamnyima nafasi Kalonzo Musyoka. Uhuru Kenyatta mwenye alipewa nafasi ya kuzungumza, he outshined the president. Aliweza kumshinda William Ruto. Uhuru alishangiliwa, William Ruto hakushangiliwa. In this video, we want to look into deeper details why the Ruto regime refused to give Kalonzo Musyoka a chance at least na yeye aweze kuzungumza. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, bonyeza kengele. Tunamuomboleza Raila, tunasema aweze kulala palipo na wema. Imagine hii serikali mpaka kipindi ambapo Wakenya tunaomboleza wanajishuku kwamba wao ni one term. Can you imagine mazishi haya ya Raila Odinga tulikuwa tunapaswa kuweka siasa kando, tukuje pamoja tumsindikize Raila Odinga. Hakuna kiongozi hata wa opposition mwenye aliweza kupewa nafasi kuzungumza. Niliweza kumuona Fred Matiang'i pale, walikuwa na Kalonzo Musyoka, walikuwa na Martha Karua, walikuwa na Justin Muturi.
Gachagua hakukuwa pale kwa sababu there was plans by the state to heckle Gachagua. Oh yes, I am telling you the truth. There were plans to heckle Gachagua. At least kwa hawa viongozi wa upinzani wangepea mmoja wao aweze kuzungumza, but none was offered a chance. Number one, hii serikali iliona kwamba Kalonzo might be given a opposition ticket 2027 aweze kugombea kumtoa William Ruto mamlakani. Kwa hivyo kumpea nafasi mbele ya watu zaidi ya 70,000 ambao walikuwa wamejitokeza kumpea kwa heri Raila Odinga ni kana kwamba wanampea jukwaa kuweza kujipigia kampeni. Waliogopa. So kitu ambacho kiliweza kufanya serikali kumnyima Kalonzo Musyoka nafasi ni siasa tu za 2027, kwa sababu maybe wafuasi wa Mheshimiwa Odinga wangemshangilia Kalonzo Musyoka zaidi kuliko jinsi ambavyo wangeshangilia William Ruto. Kwa nini? Kalonzo Musyoka has stood with Raila Odinga kwa mazuri na kwa mabaya. Kalonzo wamekula tear gas na Raila Odinga kwa barabara. Mnakumbuka 2017 kipindi cha kusema Eurobond imeibiwa, Kalonzo Musyoka walikula tear gas na Raila Odinga. So wafuasi wa Raila wanamheshimu kwa kuweza kusimama angalau na Raila Odinga zaidi ya mara tatu kipindi ambapo Raila Odinga alikuwa anamhitaji zaidi. So wangempea heshima, wamshangilie zaidi. Serikali haikukuwa inataka kushindwa kupeana jukwaa wao waaibishwe, Kalonzo Musyoka ashangiliwe. At least wangeweka siasa kando, waweze kupea Kalonzo bwana nafasi azungumze, kwa sababu Kalonzo bwana amefanya kazi na Raila. Lakini sasa kwa hii serikali kila kitu wanataka kukifanya kwa sababu ya siasa. Hata William Ruto haya mazishi ambayo anaandaa ya Mheshimiwa Raila anafanya kisiasa. Anafanya kisiasa. Kunyima viongozi wa upinzani nafasi ni kwa sababu ya siasa. Kwa sababu anajua kwamba serikali yake imeweza kupoteza dira, imepoteza mwelekeo, na Kalonzo Musyoka angepata ushawishi zaidi. Kuna probability kwamba ndani ya opposition Kalonzo Musyoka anaweza akapewa ticket ya kukuwa presidential candidate, maybe Fred Matiang'i akuwe running mate, alafu Gachagua prime minister. So kupea Kalonzo Musyoka nafasi ya kuzungumza ilikuwa ni kuelevate Rigathi, yani kuelevate Kalonzo Musyoka mbele ya watu zaidi ya 60,000 70. Number 2, waliogopa Kalonzo angesomea serikali hii kwamba mbona walificha taarifa kwamba Raila Odinga ni mgonjwa, kwa sababu walikuwa wanajua kwamba Raila Odinga ni mgonjwa. Taarifa hizo zilikuwa zinazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini serikali pamoja na wafuasi wa yani watu viongozi wale ambao wako karibu na Raila wakaweza kusema kwamba ni uongo. So Kalonzo angegombanisha serikali kipindi ambapo kiongozi mwenye tajriba ya Raila Odinga, kiongozi mkubwa, alipokuwa mgonjwa, mbona mkusema? Number 3, waliogopa Kalonzo Musyoka anaweza kamwaibisha William Ruto mbele ya wageni kwa kuweza kuexpose failures, uozo wa Rais William Ruto ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Shaifanyi kile kitu akifanyi ndani ya serikali. So waliogopa kwamba Kalonzo might outshine this regime, and that is the reason as to why walimnyima nafasi. Wazo lako ni lipi?